A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba. Wala taqulu, wala musiseme nyie makafiri, lima, kwa yale mambo ambayo tasifu alsinatukum, ambayo yanasifiwa na ndimi zenu tu, alkadhiba, uongo. Ndimi zenu zinasifia uongo. Hadha halalu, kwa kusema haya ni halali, wa hadha haramu, na haya haramu, kwa ndimi zenu, sio kwa maneno ya Allah. Mnafanya hivyo lengo litaftaru ala Allahi, kumsingizia Allah alkadhiba, uongo, kwamba yeye ndio kahalalisha ukaharamisha, kumbe mmehalalisha wenyewe na mmeharamisha wenyewe. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, hakika wale wenye kumsingizia Allah uongo, la yuflihuna, hawawezi kufanikiwa, hawatofaulu. Mtu hawezi kufanikiwa kwa kusema uongo. Kitaka wewe uanguke na udhalilike, basi tumia uongo. Wala takulu, wala msiseme, lima, kwa yale mambo ambayo tasifu alsinatukum, ambayo yanasifiwa na ndimi zenu, yani midomo yenu tu yanasifia kusema hili halali, hili haramu, lakini kiuhakika haiko hivyo. Hii ni katika vitendo vya Mayahudi na makafiri, walikuwa na hiyo tabia na mpaka kesho wanayo tabia. Yale ambayo Allah kaharamisha wao wanahalalisha, na yale ambayo Allah kahalalisha wanaharamisha. Kwa hiyo Allah anakataza kwamba wasiseme kupitia ndimi zao, kwa sababu tu ya ndimi zao wao wameona kwamba ni mazuri, wakasema hadha halalu na hadha haram. Msiseme kitu hichi ni halali, wa hadha shay'un haram, na hichi kitu ni haramu. Mukafanya hivyo biqasdi an takhtaliku, kwa lengo la kumtengenezea ala Allahi Allah alkadhiba, uongo, bitaharimi, kwa kuharamisha, ma lam yuharrim, ambacho Allah hajaharamisha, au tahalili, au kuhalalisha, ma lam yuhalil, ambacho Allah hajakihalalisha. Innal ladhina yakhtalikuna ala Allahi alkadhiba, hakika wale ambao yakhtalikuna, wanamtengenezea ala Allahi alkadhiba, uongo Allah, kwa kusema kwamba Allah kahalalisha hichi kaharamisha, kwa sio kweli. La yafuzuna, hawatofaulu bimatulubi, kupata lile litakiwalo. Wala yanjuna, wala hawatookoka min marhubin, na kile wanachokiogopa au kinachoogopewa ambao ni moto, hawezi kuokoka nao. Wala takulu ayuha almushrikuna, musiseme enyi makafiri, lima tasifuhu, kwa kile kinachosifiwa, lialsinatukum, na ndimi zenu, min alkadhibi ala Allah, kutokana na kumsingizia uongo Allah. Musiseme hadha shay'un halalu, kusema kwamba kitu hichi ni halali, wa hadha shay'un haram, na hichi kitu hichi ni haramu. Mukafanya hivyo biqasdi, kwa lengo, an takhtaliku ala Allahi, kumtengenezea Allah alkadhiba, uongo, bitaharimi, kwa kule kuharamisha, ma kitu ambacho lam yuharrim, ambacho Allah hajaharamisha, au tahlili, au kuhalalisha, ma kile ambacho lam yuhalil, ambacho Allah hajakihalalisha. Innal ladhina yakhtalikuna ala Allahi, hakika wale wenye kumsingizia au wenye kumtengenezea Allah alkadhiba, uongo, la yafuzuna bimatlubin, hawatofaulu kupata lile litakiwalo, wala yanjuna min marhubin, na wala hawatosalimika na kile ambacho kinaogopewa ambao ni moto, hawasalimiki nao. Hii kusingizia uongo duniani, kuhalalisha vitu na kuharamisha ambavyo Allah hajavitolea hukumu hiyo, ni mataun qalilun, mnafanya kwa ajili ya starehe ndogo tu za kidunia. Walahum adhabun alim, lakini kwao wana adhabu kubwa sana yenye kuumiza. Mataun qalilun, hili jambo la kuhalalisha ambavyo Allah hajahalalisha, kuharamisha ambavyo Allah hajaharamisha, mnafanya kwa sababu tu ya mataun qalilun, kupata starehe ndogo sana za dunia. Walahum adhabun alimun, na watapata adhabu yenye kuumiza. Lahum mataun qalilun hakiru, wao watakuwa na starehe kalili ndogo sana, hakiru yani dhalili sana. Kivipi? Bitibaihim, kwa kule kufuata kwao, ahwaahum, matamanio yao, fi dunia, duniani.
Walahum yawmal qiyamati, na watapata siku ya kiyama adhabun muji'i, adhabu yenye kuumiza. Walamma dhakara Allahu, na pale alipokumaliza kutaja Allah ma haramahu, kile alichokiharamisha minal maakulati, katika vyakula, ala hadhihi al-umma, juu ya umma huu, dhakara, sasa akataja ma haramahu ala alyahudi, akataja kile alichokiharamisha kwa Mayahudi. Lahum mata'un qalilun, wao wanastarehe chache, haqirun, ambazo ni dhalili sana, bitibaihim, kwa kule kufuata kwao, ahwaahu, matamanio yao, fi dunia, katika dunia hii. Walahum yawmal qiyama, lakini wao siku ya kiyama adhabu muji'i, watapata adhabu yenye kuumiza. Walamma dhakara Allahu, na baada ya kutaja Allah ma haramahu, kile alichokiharamisha minal maakulati, katika vyakula, ala hadhihi al-umma, kwa umma huu. Kule alisema ametuharamishia sisi almaitatu wadamu walhamlu khinziri. Sasa baada ya kutaja yale ambayo ameyaharamisha kwa umma huu, dhakara, sasa anakuja kutaja ma haramahu ala alyahudi, kuna mambo ambayo Allah aliwaharamishia Mayahudi tu, na si kwamba aliwaharamishia kwa kuwa ni haramu, kwa kuwatia adabu kutokana na ukorofi wao. Basi faqala, akasema hivi, wa ala alladhina hadu, na juu ya wale Mayahudi, haramna, tuliwaharamishia ma yale ambayo kasasna alaika, ambayo tumeshakusimulia wewe Muhammad na Muislamu, min qablu, kabla ya hii sura huku nyuma, katika sura Al-An'am kule, sawa, tulipita kule, Allah aliwaharamishia Mayahudi. Na pia katika suratu Nisa, Allah katika suratu Al-An'am alisema wa ala alladhina hadu, na kwa wale Mayahudi, aya nafikiri ya 146 kama sikosei. Allah alisema wa ala alladhina hadu katika sura Al-An'am, na wale Mayahudi haramna kulla dhi dhufur, tuliwaharamishia kila mnyama mwenye kucha. Mwenye kucha tulimharamishia. Kila unamjua wewe mnyama ana kucha, Allah aliwaharamishia Mayahudi. Wa minal baqari, na katika ng'ombe pia, wala ghanami, na mbuzi na kondoo, haramna alaihim shuhumahuma, aliwaharamishia mafuta yao. Hawakutakiwa kula ile nyama hasa iliyokuwa inafuta ina mafuta, wale ile iliyokuwa haina chochote, shahamu yani mafuta yao. Illa ma hamalat dhuhuruhuma, isipokuwa labda yale mafuta ambayo yamebebwa na migongo, yani kwenye mbavu, au hawaya, au mafuta ambayo yamebebwa na utumbo, kwenye utumbo ule, utumbo ule ule na nini nini, ndio labda mafuta hayo watahalalika kula wao. Au makhtalata bi'adhmi, au yale ambayo yamechanganyika na nini, na mifupa, ule ndani ya mfupa mle. Tuko pamoja eh? Allah akasema dhalika jazainahum, hakika hayo tuliwalipa, bibaghihim, kwa dhulma zao, wa inna lasadikun, na hakika sisi ni wakweli wa tunachokisema. Kwa hiyo kwenye aya hiyo katika sura Al-Imran, Allah An'am anaonyesha kwamba Mayahudi waliharamishiwa vile ambavyo anasema alivyotusimulia huku nyuma, na waliharamishiwa si kwa sababu ya uharamu, ni kwa sababu sema dhalika jazainahu bibaghihi. Lakini kwenye suratu Nisa pia Allah alisema hivi, fabidhulmin min alladhina hadu, kwa sababu ya dhulma ya Mayahudi, haramna alaihim tayyibati uhillat lahum, tuliwaharamishia yale mazuri ambayo yalihalalishwa kwao, tumewaharamishia. Kwa sababu ya nini? Fabidhulmi, kwa sababu ya dhulma. Waliendeleza dhulma, Allah aliwatia adabu kuwaharamishia tayyibati, vizuri kabisa ambavyo uhillat lahum, wa bisaddihim an sabilillah, Na kwa sababu ya kitendo chao kuwazuia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii ilipelekea wao kuharamishiwa vitu vingi sana ambavyo ni halali vilikuwa Allah aliwaharamishia kwa kuwatia adabu kwa sababu ya dhulma. Ndio maana hapa nasema wa ala alladhina hadu, na juu ya wale Mayahudi, haramna ma kasasna alaika, tuliwaharamishia kile tulichokusimulia wewe Muhammadi, min qablu, huko nyuma. Yani katika suratu An'am aya nambari 146 yametajwa hapo. Wama dhalamnahum, na hatukuwadhulumu sisi. Kitendo cha kuwaharamishia hatujawadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wenyewe wamedhulumu nafsi zao wenyewe, wamefanya ukorofi, Allah kalipa. Kwa hatujawadhulumu kuwaharamishia, wamedhulumu wenyewe nafsi zao. Wa ala alladhina hadu, na juu ya wale Mayahudi, haramna, tuliwaharamishia, ma kasasna alaika, yale tuliyokusimulia wewe, min qablu, huko nyuma. Wama dhalamnahum, na hatukuwadhulumu sisi wao, walakin kanu anfusahum yadhlimuna, lakini wenyewe walidhulumu nafsi zao wenyewe, ikapelekea kupigwa adabu hiyo. Wa ala alyahudi khassa, na kwa Mayahudi mahsusi kabisa, haramna ma kasasnahu alaika, tuliwaharamishia kile tulichokusimulia wewe, kama fil aya, kama katika aya 146 min surati al-An'ami, katika surati al-An'ami. Wama dhalamnahum, na hatujawadhulumu, bitahrimihim dhalika, kwa kule kuwaharamishia wao kitu hicho. Walakin kanu anfusahum, lakini wamekuwa wenyewe nafsi zao, yadhilimuna, wakidhulumu. Kivipi? Hina irtakabu asbab aliqabi, pale walipokwenda kuvamia sababu za kupata adhabu. Kwa fajazainahum, tukawalipa, bibaghihim, kutokana na dhuluma zao. Faharamna alaihim, tukawaharamishia wao dhalika, hayo tuliwaharamishia, lakini tumewaharamishia uqubatan lahum, kwa ajili ya kuwatia adabu tu wao. Wa ala alyahudi khassa, na kwa Mayahudi maalumu kabisa, haramna ma kasasnahu alaika, tuliwaharamishia kile tulichokusimulia wewe, kama fil aya, kama katika aya ya 146 min surati al-An'am, katika surati al-An'am. Wama dhalamnahum, hatukuwadhulumu, bitahrimi dhalika, kwa kuwaharamishia hayo, walakin kanu anfusahum, lakini walikuwa wenyewe nafsi zao, yadhlimuna, wakizidhulumu, hina irtakabu, pale walipokwenda kuvamia asbab al-iqabi, sababu za kuadhibiwa. Kwa fajazainahum, tukawalipa, bibaghihim, kwa dhulma zao. Faharamna alaihim dhalika, tukawaharamishia hayo, uqubatan lahum, kwa ajili ya kuwatia adabu wao. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa aljazau min jinsi al-amali. Aya zinaonyesha kwamba malipo yanakwenda kwa mujibu wa tendo lenyewe. Aljazau, malipo, min jinsi al-amali, yanakwenda kwa mujibu wa tendo. Alivyotenda mtu ndivyo alipo. Jazaan wifaqa wanasema, eh? Au kule wanasema jazau sayyatun sayyatun bimithliha, malipo ya uovu ni uovu ufananao na ule uovu wenyewe. Kwa hiyo nasema malipo yanakwenda min jinsi la amali. Fa inna ahla alqarya, kwa sababu watu wa mji, lamma bataru ni'mata, pale walipoifanyia batra neema. Tulipita kule nyuma kwamba Allah alipiga mfano wa qaryatan ambacho kilikuwa kanat aminatan mutmainna, kikawa ya atiha rizquha raghada min kulli makani, lakini fakafarat bi an'amillah, baada ya kufanya kitendo cha kukufuru, faadhakaha Allahu libasa al-jui wal khawf. Kwa hiyo hichi walichopewa, kupigwa njaa, kupigwa hofu, ni malipo yanayoendana kwa mujibu wa tendo lenyewe walilotenda. Fa inna ahla alqarya, kwani hakika watu wa mji, lamma bataru ni'mata, pale walipoifanyia batara neema za Allah, budilu, walibadilishiwa binaqidhiha, kwa kinyume chake. Wa huwa, nayo ikawa mahkuha, ni kuondolewa, kufutiliwa mbali neema, wasalbuha, na kuondolewa, kunyang'anywa. Wa wuqi'u fi shiddati ljui, wakaingizwa kwenye shida ya njaa, Baada shabi'i, baada ya kuwa walikuwa na shiba. Wa fil khawfi, wakaingizwa kwenye hofu, wala hal'i, na kwenye kupaparika. Baada al-amni, baada ya amani, wal itminani, na utulivu waliokuwa nao. Wa fi qillati mawaridi, pia wakaingizwa kwenye uchache wa vyanzo vya kuingiza, tunasema vyanzo mawaridi, na uchache wa mawaridi wa vile vyanzo la aishi vya kutafutia maisha, ikawa sababu za kutafutia maisha zikawa ni chache sana. Baada alkifaya, baada ya kuwa kwamba walishatoshelezewa, hizo sababu zilikuwa zinawatosheleza za kupata riziki zao. Aljazau min jinsi lamali, malipo yanakwenda kwa mujibu wa tendo. Fa inna ahla alqarya, kwani hakika watu wa mji, lamma bataru neema, walipofanya batra, kuifanyia batra neema za Allah, budilu binakidhiha, walibadilishiwa kwa kinyume chake kabisa, kutenguliwa neema zile. Wa huwa, na kitendo chenyewe kilichofanywa kwao, mahkuha, ni kufutiliwa mbali zile neema, wasalbuha, na kunyang'anywa. Wa uqi'u fi shiddati, na kuingizwa katika shida aljui, ya njaa, baada shabi'i, baada ya shiba walizokuwa nazo. Wa fil khawfi, wakaingizwa kwenye hofu, wal halai, na kwenye kupaparika roho, baada al-amni, baada ya amani, waltiminani, na utulivu waliokuwa nao. Wa fi qillati mawari al-aishi, na wakaingizwa kwenye uchache wa vyanzo vya kuendeshea maisha, baada al-kifaya, baada ya kuwa walishatoshelezwa, washatosheka na vitu kama hivyo. Pili, ujubu al-imani billahi wa birrusuli, aya zinaonyesha ulazima wa kumwamini Allah na mitume, wa ibadatullahi wahda, na kumwabudu Allah pekee, wa shukuruhu ala ni'amihi, na kumshukuru yeye kwa neema zake, wa alaihi, na misaada yake alkathira, mengi tu anayoitoa, wa anna aladhaba alilahi, na kuonyesha kwamba adhabu ya kiungu lahiqun, itampata bikulli man kafara billahi, kwa kila mwenye kumkufuru Allah, wa asahu, na akamuasi, wa jahada ni'matullahi alayhi, na akapinga neema za Allah kwake. Ujubu limani billah, wajibu wa kumuamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa birrusuli, na kuamini mitume, wa ibadatullahi wahdahu, na uwajibu wa kumwabudu Allah pekeye, wa shukruhu, na kumshukuru yeye, ala ni'amihi, juu ya neema zake, wa alaihi, na misaada yake ambayo alkathira ni mengi tu. Wa anna aladhaba alilahi, na kuonyesha kwamba adhabu ya kiungu lahiku, adhabu ya Allah lahiku, itampata bikulli man kafara billah, kila atakayemkufuru Allah, wa asahu, na akamuasi, wa jahada ni'matullahi alayhi, na akapinga neema za Allah alayhi, alizoneemeshwa yeye. Lakini tatu, Allahu Taala, Allah mtukufu, lam yuharrim alaina, hajatuharamishia sisi illa alkhaba'ith, isipokuwa vile vitu vibaya vibaya ndio alivyotuharamishia, vichafu kabisa. Na yote hiyo tafadhulan minhu, kutokana na fadhila zake zinazotoka kwake, wasiyanatan, na kutuhifadhi sisi, an kulli mustakdharin, na kila kilichokuwa kichafu basi anatuhifadhi kwa kutuharamishia ili tusiende kwenye vitu vichafu. Allahu Taala, Allah mtukufu, lam yuharrim alaina, hajatuharamishia sisi illa alkhabaitha, isipokuwa vyote alivyoviharamisha kwetu ni vitu vibaya vichafu. Tafadhulan minhu, na yote hiyo ni fadhila zake zinazotoka kwake. Wasiyanata, na kutulinda sisi, an kulli mustakdharin, na kila kilichokuwa kichafu basi katulinda kwa kutuharamishia. Thumma, kisha, inna rabbaka, hakika mola wako, lilladhina amilu sua, kwa wale wenye kufanya vibaya, lakini bijahala, wakafanya vibaya kwa kutokujua. Thumma tabu, kisha wakatubia, min ba'di dhalika, baada ya kujua sasa kwamba tumekosea, wa aslahu, na wakatengeneza matendo yao sasa. Inna rabbaka, hakika mola wako, min ba'diha, baada ya kutubia, la ghafuru rahim, Allah ni msamehevu na ni mrehemevu. Thumma, kisha, inna rabbaka, hakika mola wako, lilladhina amilu sua, kwa wale wenye kufanya vibaya, bijahala, wamefanya ubaya kwa kutokujua, kwa ujinga. Thumma tabu min ba'di dhalika, kisha wakatubia baada ya kujua kwamba sasa tumekosea, kumbe tulifanya sivyo.
Wa aslahu, baada ya kujua sasa wakatengeneza vitendo vyao, wakafanya matendo mazuri baada ya yale mabaya. Basi inna rabbaka, hakika Mola wako, min ba'diha, baada ya kutubia, la ghafurun, Allah ni msamehevu, maanake atawasamehe, rahimun, na ni mwenye huruma, atawaingiza katika rehema zake. Thumma inna rabbaka ayuha rasulu, kisha hakika Mola wako ewe mtume, lilladhina amilu sayiati, kwa wale wenye kufanya ubaya au wenye kufanya vibaya au wenye kufanya dhambi, jahalan, wakiwa hawajui, biakibatiha, hawajui mwisho wake nini, waona wao ni sawa tu kufanya. Wa in kanu mutaamidina, hata kama walikusudia kufanya, lakini alikuwa afanya hajui kwamba mwisho nini itatokea. Thumma tabu, kisha wakatubia, ila Allah, kwa Allah, baada ma amilu, baada ya maamilu, baada ya kuwa wameshafanya, min sayiati, huo uovu wameshafanya, sasa wakatubia. Wa aslahu amalahum, wakatengeneza matendo yao, lati fiha, ambayo ndani yake fasadu, wamefanya ufisadi na uharibifu. Inna rabbaka, hakika Mola wako, min ba'di tauba, baada ya kutubia, la ghafurun lidhunubihim, atasamehe dhambi zao, rahimun bihim, ana huruma kwao. Walamma kana almushrikuna, na kwa kuwa washirikina, yazumuna, wanadai, annahum, kwamba wao, ala millati Ibrahima, wanadai kwamba eti wao ndio wako kwenye dini ya Ibrahima. Basi kwa sababu ya madai hayo ambayo si ya kweli, radda Allahu, Allah anakuja kuwaradi alaihim, juu yao, da'wahum, kuradi madai yao hayo. Faqala, akasema, thumma inna rabbaka, kisha hakika Mola wako, ayuha rasul, ewe mtume, lilladhina amilu sayiati, kwa wale wenye kufanya vibaya, jahalan, kwa kutokujua, biaqibatiha, kwa kuwa halikuwa hawajui mwisho wa ubaya nini. Wa in kanu mutaamidina, hata kama walikusudia kufanya ule ubaya, lakini ndio walikuwa hajui mwisho nini. Thumma tabu, kisha wakaja kutubia, ila Allah, kwa Allah, baada ma amilu min sayiati, baada ya kuwa walishafanya huo uovu. Wa aslahu, wakatengeneza amala, matendo yao, allati fiha, ambayo ndani yake kulikuwa kuna fasadi, ufisadi na uharibifu. Basi inna rabbaka min ba'di tauba, hakika Mola wako baada ya kutubia, la ghafurun lidhunubihim, atasamehe dhambi zao, rahimun bihim, ni mwenye kuwarehemu, mwenye kuwahurumia wao. Walamma kana almushrikuna, na kwa vile kwamba makafiri, yazumuna, wanadai kwamba annahum ala millati Ibrahima, eti wao wako kwenye mila Ibrahima. Radda Allahu alayhi, sasa Allah anakuja kuwaradi da'wahum, kuradi madai yao hayo. Fakala, anasema inna Ibrahima, hakika Ibrahima ambao nyinyi mnadai kwamba muko kwenye dini yake, Ibrahima kana ummatan, alikuwa ni kiongozi, qanitan, kiongozi katika uchamungu na katika unyenyekevu, lillahi, mwenye kumnyenyekea Allah, tena hanifan, alikuwa ni mwenye kuachana na dini za kipotofu zote. Walam yaku minal mushrikina, hakuwa kabisa wa mshirikina kama nyinyi. Inna Ibrahima, hakika Ibrahima, kana ummatan, alikuwa ni kiongozi, kanita, kiongozi mwema sana. Kanitan, ummatan kanitan, alikuwa ni kiongozi mwema wa kupigiwa mfano. Lillahi, ambaye ni mwenye mnyenyekevu wa kunyenyekea Allah. Hanifan, tena ambaye ameepukana na dini za kipotofu. Walam yaku minal mushrikina, na hakuwa katika washirikina. Inna Ibrahima alayhi salam, hakika Ibrahima amani na rehema juu yake, kana jamian li khisalil khairi, alikuwa amekusanya mambo ya khairi yote kakusanya. Mudiman li taati rabbih, ni mwenye kudumu siku zote katika taa ya Mola wake. Mailan anil adyani kulliha, yani ameachana na dini zote, ila dini lislami, akaingia katika dini ya Uislamu. Walam yakun minal mushrikina qattu, hakuwa katika washirikina hata siku moja, kama mnavyodai wenyewe. Inna Ibrahima alayhi salam, hakika Ibrahima rehma na amani juu yake, kana jamian li khisalil khairi, alikuwa amekusanya mambo yote ya khairi, yeye kakusanya, ni sifa njema zote yeye kakusanya. Mudiman li taati rabbih, ni mwenye kudumu katika taa ya Mola wake.
Mailan, ameachana anil adyani kulliha, na dini zote kaachana nazo, ila dini islam, akakubali kuingia kwenye dini ya Islam tu. Walam yakun minal mushrikina qattu, na hakuwa mshirikina katu, hakuwa mshirikina tena. Alikuwa shakiran li an'umihi, alikuwa Ibrahima ni mwenye kushukuru neema za Allah alizoneemeshwa. Ijtabahu, Allah alimchagua kuwa ni kiongozi mwema. Wahadahu, na akamuongoa ila sirati mustaqimi, kwenye njia iliyonyooka, maana kwenye dini ya sawa ambayo ni Uislamu. Shakiran li an'umihi, alikuwa ni mwenye kushukuru neema za Allah. Ijtabahu, Allah akamteua kuwa ni kiongozi mwema sana. Wahadahu, na akamuelekeza au akamuongoa ila siratin, akamuelekeza kwenye njia, kwa maana ya dini iliyokuwa mustaqimi, iliyokuwa dini iliyonyooka ambayo ni Uislamu.